Hali gani mtazamaji wa kipindi cha Medicounter? Nakukaribisha ndani ya kipindi cha Medicounter, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 12 na nusu hapa hapa Azam 2 ya Azam TV. Naitwa Dafrosa Prosper, karibu sana. Katika vipindi mbalimbali tulivyopita tulikuwa tukizungumzia maradhi ya moyo. Tulianza na magonjwa ya moyo ya kuzaliwa nayo, tukaja kuzungumzia magonjwa ya moyo kwa watu wazima. Na leo kama unavyoona nipo katika vazi la upasuaji. Sio kwamba nakwenda kufanya upasuaji, la hasha. Ile nataka nikuonyeshe ni kwa namna gani basi vifaa vya upasuaji vilivyopo katika hospitali hii ya taifa kitengo cha moyo. Tutakuwa naye hapo baadaye Dr. Kulindwa Kashubi, ambapo yeye atakuja kutuelezea kifaa kimoja kimoja baada ya kingine. Ila kwa sasa basi tuanze na segment yetu ile ya kwanza ya Vox Pops, ambapo tunaenda mtaani kupata kusikia kutoka kwao, wao wanaelewa nini kuhusiana na mashine mbalimbali ama vipimo mbalimbali vya moyo vinavyofanyika hapa hospitali ya taifa ya Muhimbili kitengo cha moyo.
Mimi ninachofahamu kwamba matibabu ya moyo yanafanyika hapa Tanzania katika vituo vingi vya afya. Unajua sasa hivi Tanzania kuna hospitali nyingi pamoja na mashirika mengi ya afya ambayo yanakuja kutoa hizi huduma na mafundisho kuhusu matibabu ya moyo. Lakini tatizo ambalo linatusibu sisi Watanzania wengi hatupendi kucheki afya zetu. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anahitaji kucheki afya yake, akienda katika zahanati au dispensary yoyote ile, iwe ya serikali au watu binafsi, anaweza akafanyaje akacheki moyo wake, hata vipimo vingine vile ajione afya yake ikoje.
Nilikuwa na ndugu yangu mmoja ambaye ni mtoto wa dada yangu, alishawahi kukuwa na matatizo ya moyo, lakini alipelekwa India, lakini sasa hivi nasikia huduma ya moyo kwamba iko Tanzania. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa serikali kuleta huduma hii Tanzania, kwa sababu nilikuwa ni gharama kubwa sana kwenda India kwenda kutibiwa.
Kipindi cha nyuma niliwahi kusikia Muhimbili wameanzisha kitengo kwa ajili ya matibabu ya wagonjwa wa moyo. Kwa hivyo wakawa wanajaribu kuhamasisha wananchi wasisafiri kwenda nje, wao wanapata matibabu hapa hapa nchini.
Matibabu ya moyo ni programu ambayo imeanzishwa kwa kila Mtanzania kwenda kucheki afya yake ya moyo, na kwa sasa hivi mimi naona hiyo issue inaendelea pale Muhimbili, na pale Muhimbili kuna department kabisa inaitwa Jakaya Kikwete Heart Institute.
Watanzania tuliokuwa wengi hatutaki kucheki afya zetu na kuweza kujua kwamba una upime moyo wako ili uweze kujua kwamba uko salama. Kwa hiyo kwa Watanzania mimi nilikuwa nashauri kwamba tuwe na tabia ya kucheki afya zetu mara kwa mara.
Mimi nilikuwa na ushauri wa Tanzania mbalimbali tujitokeze kwa wingi kupima matatizo ya moyo, kwa sababu matatizo ya moyo ni janga kwa taifa.
Hapa ninaye Dr. Kulindwa Kashubi ambaye yeye ni mtaalamu wa vipimo vya moyo. Atakuja kutuambia kipimo kimoja baada ya kingine. Maana tunasikia kuna kipimo cha stress ECG, echo, atakuja kutuambia kipimo kimoja baada ya kingine na pia vina kazi gani kwa mgonjwa. Tafadhali twende tukamtazame na kumsikiliza.
Huduma zetu zimegawanyika katika makundi mawili. Kundi la kwanza ni tunashughulika na aina ya upimaji ambao ni vipimo ambavyo haviingii ndani ya mwili. Kwa kitaalamu tunasema non-invasive. Kwenye vipimo hivyo nitakavyoongelea, nitaongelea vipimo kama ECG, resting ECG, stress ECG, nitaongelea kuhusu Holter ECG, nitaongelea kuhusu transthoracic echo au kipimo cha echo, watu wengi wanajua ni kipimo cha echocardiography. Vile vile nitaongelea kipimo cha ambulatory blood pressure monitoring au upimaji wa shinikizo la damu kwa kipimo ambacho mtu anaenda nacho nyumbani. Kundi la pili la vipimo tunavyofanya ni huduma za uchunguzi na tiba ambazo vifaa vyetu vinaingia ndani ya mwili wa mgonjwa. Kwa hiyo hapa nitaongelea vipimo kama tunasema TEE, transesophageal echo, upimaji wa kipimo cha echo kupitia kwenye koo la chakula, na vile vile nitaongelea maabara ya uchunguzi, vipimo na tiba mbalimbali zinazofanyika kwenye maabara ya uchunguzi wa moyo au kwa kitaalamu tunasema cardiac catheterization laboratory.
Kwa kuanzia, nitaanza na kipimo cha resting ECG au tunasema echocardiogram. Hiki ni kipimo ambacho kinapima, kwenye kipimo hiki tunapima mtiririko wa mapigo ya moyo na hali ya moyo kimaumbile na kiutendaji. Ndani ya moyo jinsi tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kuna mfumo wa umeme. Kipimo cha ECG kinatathmini utendaji wa moyo na umbile la moyo kwa kutathmini utendaji kazi wa huo mfumo wa umeme wa moyo. Ile tafsiri inatolewa kwenye mistari stari ambayo tunaiona karatasi watu wanapewa. Sasa mambo yafuatayo yanabainishwa na kipimo hiki cha resting ECG. Kwanza ni huo mtiririko ambao nimeshausema hapo awali. Pili, kipimo cha ECG kinatusaidia kutambua hali ya misuli ya moyo kama imetanuka, kwa kitaalamu tunasema left ventricular hypertrophy na kadhalika. Lakini pia kipimo cha ECG kinatusaidia kujua hali ya vyumba vya moyo. Unasikia watu wengine wana tatizo la moyo kuwa umetanuka. Tunapopima ECG inatusaidia kujua ni chumba gani kimetanuka na kadhalika. Lakini pia kipimo cha ECG kinatusaidia kuweza kubainisha utumiaji wa dawa za mgonjwa. Sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa wana matatizo ya moyo, wanaandikiwa dawa. Ufanisi wa zile dawa walizoandikiwa tunaupima kwa kipimo cha ECG. Tunapopima yale mabadiliko yanatusaidia kujua ni jinsi gani huduma tunazotoa zinasaidia hali ya mgonjwa. Pia kipimo cha ECG kinatusaidia kutambua ukubwa wa tatizo kwa mgonjwa, hasa wagonjwa wenye matatizo ya mishipa ya moyo, tunasema coronary artery disease. Tunapofanya kipimo cha ECG kinatusaidia kujua ukubwa wa hilo tatizo. Mara nyingi tunapata wagonjwa wanakuja na maumivu au kichomi kwenye moyo. Tunapofanya ECG inatusaidia kuona ukubwa wa hilo tatizo. Kipimo cha pili tunachofanya ni echocardiography. Tofauti na ECG, kwenye echo tunapopima echo tunaangalia moyo moja kwa moja. Tunaangalia taswira ya umbile la moyo, na vile vile tunapofanya hiki kipimo kinatusaidia kubainisha mambo kama manne matano hivi. Jambo la kwanza ni lile taswira au umbile la moyo kwa ndani. Kwa lugha rahisi naweza kusema kufananisha na mfano wa kisu na chungwa. Unapolitizama chungwa kwa nje, ukichukua kisu kalikata, unaliona kwa ndani. Kwa hiyo utaalamu, teknolojia kwenye kipimo cha echo inatusaidia kuona moyo kwa ndani yake, vyumba vya moyo, kuta za moyo, jinsi milango ya moyo inavyofunguka na kufunga na kadhalika. Lakini pia jambo lingine ni kipimo cha echo kinatusaidia kutathmini kusinyaa na kutanuka kwa vile vyumba vya moyo. Kwa kitaalamu tunasema ventricular movement. Na vile vile ile milango inavyofunguka na kufunga, kwa kitaalamu tunasema valvular movement. Jambo lingine ni kipimo hiki kinatusaidia kupima urefu kati ya sehemu mbalimbali za moyo. Vyote hivi kwa pamoja vinatusaidia kubainisha tatizo kwenye moyo wa mtu. Moyo umegawanyika kwenye vyumba vinne. Kuna vyumba viwili vya juu vinaitwa atria na kuna vyumba vya chini vinaitwa ventricle. Hivi vyumba vina kazi zake. Mathalan, chumba cha chini cha kushoto au kwa kitaalamu tunasema left ventricle. Hicho chumba ndio pampu inayosukuma damu mwili mzima. Kwa hiyo kwa kutathmini utendaji kazi wa hicho chumba inatusaidia pia kujua hali ya mgonjwa na matatizo ya mgonjwa aliyonayo. Kipimo kingine ambacho nitaenda kukizungumzia ni kipimo cha stress ECG. Kipimo hiki kinatusaidia kubainisha mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ni kubainisha ile hali ya matatizo kwenye misuli, kwenye mishipa ya damu ya moyo. Kwa kitaalamu tunasema ischemic evaluation. Watu wengi wenye matatizo haya wanakuja na maumivu kama kichomi upande wa kushoto chini ya ziwa. Watu wenye matatizo kama hayo tunafanya kipimo hiki kubainisha kama je, wana matatizo kwenye mishipa yao ya moyo au la. Jambo la pili, kipimo cha stress ECG kinatusaidia kujua mwitikio wa moyo mtu anapokuwa anafanya mazoezi. Kuna matatizo mengine yanajificha. Tukifanya resting ECG, yani ile ECG ya mtu amelala, hatuoni vizuri tatizo. Lakini tunapofanya stress ECG tunaushughulisha moyo zaidi.
Damu inapita kwa kasi zaidi kwenye mishipa ya damu, kwa hiyo inatusaidia kuona kwa uzuri matatizo yaliyomo. Jambo lingine tunaloangalia tunasema kwa kitaalamu chronotropic response, yani moyo unaitikia vipi wakati mtu anafanya mazoezi. Na hii ni muhimu kwa watu ambao wana mapigo ya moyo ambayo yako chini. Mapigo ya moyo, kuna watu wengine kutokana na jinsi matatizo yao yalivyo, mapigo yao ya moyo hayawezi kwenda juu. Tunapofanya kipimo hiki inatusaidia kujua, je, hawa watu wenye matatizo ya chini aidha inabidi tuwawekee vifaa saidizi ama tufanye vipi. Mbali ya kipimo hiki cha resting ECG, tuna kipimo tunaita Holter ECG. Kipimo hiki tunamfungia mtu kifaa kidogo ambacho anaenda nacho nyumbani, aidha kwa masaa 24, kwa masaa 48 au kwa masaa 72. Kipimo hiki kina rekodi kwa muda wote huo mtiririko wa mapigo ya moyo ya mgonjwa. Wakati mwingine mgonjwa ukija ukimpima unaona kipimo kiko sawa, kumbe huyu mtu usiku labda ndio anapata matatizo, ama akipanda ngazi nyumbani kwake au akipanda kilima ndio anapata matatizo. Kwa hiyo tunapomfunga kifaa hiki, ina maana anaenda nacho, anafanya kazi mbalimbali, anapumzika, analala, anaamka. Kipindi chote hicho kifaa hiki kinakuwa kina rekodi. Anaporudi hapa, tunatoa kadi maalum ya kompyuta kwenye hicho kifaa, tunasoma kwenye kompyuta zetu. Hivyo inatusaidia kugundua yale matatizo yaliyojificha ya moyo wa mtu. Kipimo kile tunabandika kifuani kama ambavyo tunafanya kipimo cha resting ECG ama stress ECG, na anakuwa na kifaa kidogo kinachofanana kama vile na simu, kama vile simu zetu zinakuwa na SIM card. Hicho kifaa kinachorekodi nacho kinakuwa na computer chip ambayo inafanana na SIM card kama hizi za simu. Kwa hiyo muda wote kile kifaa kinakuwa kina rekodi shida alionayo yule mtu ama utendaji kazi wa moyo wa yule mtu. Kipimo kingine ambacho tunafanya ni kipimo kinaitwa ambulatory blood pressure monitoring au kufuatilia shinikizo la damu la moyo wakati mtu anaendelea kutembea na kuendelea na shughuli zake. Kipimo hiki pia kinafanyika kama vile kwa mfumo ule ule wa kiteknolojia kama Holter ECG. Mgonjwa anafungwa ile BP mashine ya kupima shinikizo la damu na kifaa kidogo ambacho anaondoka nacho kwenda nyumbani kwa masaa 24, 48 au 72. Baada ya hapo, anaporudi kwenye kliniki yetu, tunaunganisha kifaa chake na kompyuta yetu na tunasoma, tunapata tathmini ya mabadiliko ya presha yake ndani ya hicho kipindi ambacho amefungiwa kifaa hicho. Kuna kipimo kingine ambacho tunakiita pacemaker interrogation. Ni mashine ambayo mojawapo ya kompyuta zilizoko nyuma yangu. Kwenye pacemaker interrogation tuna wale wagonjwa ambao wanawekewa vifaa saidizi vya moyo, kuna wagonjwa wale wenye mapigo ya moyo hafifu. Kwenye maabara yetu ya uchunguzi tunawawekea vifaa ambavyo vinausaidia kuupa moyo nguvu zaidi. Hicho ni kifaa ambacho kinawekwa, kinapandikizwa ndani ya kifua, kinakuwa kama simu, kama saa ndogo hivi, na kinakuwa na nyaya zinazoenda kwenye moyo. Hayo yote yanafanyika kwenye maabara yetu ya uchunguzi na ni huduma ambazo ni mpya hapa nchini tokea tumepata uhuru, ni huduma ambazo ni mpya kwenye taifa letu. Lakini ni huduma ambazo zinasaidia sana maisha ya wagonjwa, hasa wale ambao mioyo yao ni hafifu, ambao wasipowekewa vifaa saidizi basi wanakuwa kwenye hatari hata ya kupoteza maisha. Kwa hiyo kwa wale ambao wamewekewa vifaa saidizi, pacemaker interrogation inatusaidia kujua utendaji kazi wa hivyo vifaa ambavyo vinaongozwa kwa mfumo wa kompyuta. Tunapofanya pacemaker interrogation na programming, kipimo hicho kinatusaidia kujua kwanza utendaji kazi wa hicho kifaa ambacho tumekiweka, sababu hivyo vifaa vinakaa kwa miaka ndani ya mwili wa mgonjwa. Pia kinatusaidia kujua matatizo ambayo yanajitokeza kwa huyo mgonjwa, lakini vile vile kinatusaidia kujua ule umri uliobakia wa hicho kifaa, lakini vile vile inatusaidia kujua kuna haja ya kubadilisha mfumo wa utendaji wa hivyo vifaa. Kwa kitaalamu tunasema programming. Kwa hiyo hicho pia ni mojawapo ya vipimo ambavyo tunavifanya hapa.
Sehemu nyingine ambayo ningependa kuiongelea siku hii ya leo ni maabara ya uchunguzi wa moyo ambayo tunayo, ambayo serikali imefanya juhudi kubwa kuianzisha hapa nchini. Kwa kitaalamu tunaita Cardiac Catheterization Laboratory au kwa kifupi tunasema Cath Lab. Kwenye maabara ya uchunguzi wa moyo, hii ni sehemu maalum ya uchunguzi wa matatizo ya moyo mbalimbali. Lakini pia ni sehemu ya kutoa tiba kwa matatizo hayo mbalimbali ya moyo. Kwa hiyo shughuli zetu kama mafundi sanifu kwenye hii maabara ya uchunguzi wa moyo zimegawanyika katika makundi mawili. Kwanza ni hizo shughuli za uchunguzi, kugundua na kuainisha matatizo mbalimbali ya moyo. Kwa kitaalamu tunasema diagnostic catheterization. Katika vipimo hivi kwa mambo mbalimbali yanafanyika. Kwanza ni kutathmini ile hali ya matatizo, hali ya mishipa ya moyo ya damu ilivyo. Lakini vile vile kujua vitu vingine ndani ya moyo kama vile pressure ama kiwango cha oxygen kwenye vyumba mbalimbali vya moyo. Na vyote hivi vinamsaidia daktari bingwa na madaktari wa upasuaji na timu nzima ya wataalamu waliobobea kwenye huduma za moyo kufanya maamuzi sahihi ni nini wakifanye kwa mgonjwa mwenye matatizo makubwa ya moyo. Sababu tu ikumbukwe hapa tunashughulika na watu ambao wengine wana matundu kwenye moyo, wengine wana nyama fulani fulani kwenye moyo, wengine wanahitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo. Kwa hiyo vipimo hivi ndio vinasaidia kutoa mwelekeo sasa kwa hii tiba ifanyikeje. Kwa hiyo kwenye diagnostic catheterization kitaalamu tuna mambo matatu ambayo yanafanyika. Kuna hiyo coronary angiogram, kuna left heart catheterization, kuna right heart catheterization na kadhalika. Hizo zote ni namna mbalimbali tofauti za upimaji kuweza kuainisha matatizo kwenye moyo.
Tumekwisha kujionea vipimo mbalimbali ambavyo vinatumika kupima maradhi haya ya moyo, lakini bado tunaendelea, lengo likiwa ni kukupa ufahamu mkubwa kuhusiana na vipimo vyote ambavyo vinatumika katika masuala mazima ya moyo. Sasa masharti yakoje basi kabla hujaenda kupima vipimo hivyo, unatakiwa uwe katika hali gani? Huyu hapa Dr. Kulindwa Kashubi akituelezea.
Kila kipimo kina masharti yake kulingana na aina ya kipimo, sababu hapa tuna vipimo vya aina mbalimbali. Vipimo vingine havina masharti, mfano vile vya kwenda navyo nyumbani, mtu anakuja tu kama alivyo, anafungiwa vifaa, anaenda endelea na maisha kama kawaida ili tujue uhalisia wa utendaji kazi wa moyo wake. Lakini kuna vipimo vingine ambavyo inabidi asile, asiwe ana chakula tumboni, kama vile vya stress ECG ambapo anakuwa anatembea, au vipimo vingine vya kwenye maabara ya uchunguzi wa moyo.
Sasa hivi nchini Tanzania kuna upasuaji wa moyo bila kufungua kifua. Lakini je, upasuaji huu unafanyikaje basi? Dr. Kulindwa Kasubi yuko hapa kwa ajili yetu kutuelezea ni kwa namna gani matibabu hayo yanafanyika pasipo kufungua kifua cha mgonjwa.
Kuna vifaa maalum, vifaa tiba ambavyo vinaingizwa kupitia mishipa ya damu moja kwa moja hadi kwenye moyo. Sasa hapo ndio kazi ya madaktari bingwa wa moyo au macardiologist na mafundi sanifu wa moyo pamoja na wauguzi, utaalamu wao unapoingia hapo, sababu ni kazi ambayo inafanywa na timu. Vile vifaa vinaingia hadi kwenye moyo na kutumia utaalamu wa kompyuta na utaalamu mwingine ambao tunao unatusaidia sasa kuliona tatizo na kulizibua kwa kutumia vifaa tiba mbalimbali. Wakati mwingine katika uchunguzi tunaweza kuona moyo una tundu. Tundu linaweza likawa kwenye kuta za moyo. Tunapofanya kipimo cha echocardiography huwa kinaonyesha hivyo. Hiyo inapotokea basi uzibaji pia wa hayo matundu unaweza ukafanyika kwenye hii maabara ya tiba na uchunguzi. Vifaa vya kuzibia vinapitishwa kwenye mishipa ya damu. Mfano rahisi tu unaoweza kutumia ni mfano wa mwamvuli. Mwamvuli ni mkubwa ukiwa umekunjuliwa, lakini ukikunjwa unakuwa ni mdogo.
Kwa hiyo hata vifaa tunavyotumia vinakunjwa kwa mfumo ule wa mwamvuli, tunaweza kusema vinapitishwa kitaalamu kwenye mishipa ya damu. Vikifika kwenye eneo stahiki kwenye moyo, vile vifaa vinafunguka, vinafunguliwa. Na kwa kutumia teknolojia sasa inatusaidia, ni kama vile pilot anavyokuwa angani, anaweza kawa anaendesha ndege usiku, lakini anajua hapa nipo Abu Dhabi au ama hapa nipo London na kadhalika. Na sisi hivyo hivyo kwa kutumia teknolojia mule ndani tunakuwa na skrini za kompyuta na vifaa vingine saidizi vya tiba vinatusaidia kujua tuko eneo gani kwenye moyo. Tunapofika pale, kifaa kile kinaachiliwa na kitaalamu kinafungwa, size ile inapimwa kwa nje bila yani upimaji unafanyika kwa nje kujua ni tundu ni size gani, kwa hiyo tutumie kifaa gani, kinaachiliwa, kinabana lile tundu.
Kwa leo tunaishia hapo, lakini nitakuendelezea tena kipindi kinachofuata. Tutakuja kuona kipimo cha stress ECG, ambapo tutakuja kuzungumza na Dr. Godfrey Tamba. Atakuja kutuambia kipimo hiko kinafanya kazi gani, hatua za ufanyaji wa kipimo hiko, lakini pia tutakuwa na mgonjwa ambaye atakuwa akifanya kipimo hicho. Basi mpaka wiki ijayo, nikuache na dondoo ya siku ya leo, ambako leo tutakuwa tukizungumzia faida za kunywa chai ya tangawizi. Mpaka wiki ijayo, naitwa Dafrosa Prosper. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Karibu katika Dondoo, na leo tutatazama faida za kutumia chai ya tangawizi. Katika miaka 500 iliyopita, tangawizi ilianza kutumika mashariki ya mbali kama vile China, India, walitumia kutibu maradhi mbalimbali. Katika hili zao la tangawizi kuna vyanzo vya magnesium, manganese, potassium, copper na vitamin B6. Hii ikiwa katika mwili wa binadamu, ikiwa ni pamoja na ugunduzi wa wataalamu kutengeneza tangawizi ni tiba tosha kwa magonjwa ya ngozi. Zifuatazo ni faida za kutumia chai ya tangawizi. Husaidia kupunguza kama si kuondoa kichefuchefu, na nzuri hasa kwa wale wanawake wenye mimba changa ambao husumbuliwa na kutapika. Husaidia wale wenye matatizo ya gout, yaani sehemu ya viungo kuuma na kusikia maumivu makali, kupata ahueni. Na pia husaidia kusambaza damu kwenye mwili kwa haraka zaidi. Husaidia pia msago wa chakula kwa haraka zaidi kwa kuchanganya na tindikali tumboni. Husaidia kwa wale wanaosafiri baharini, ikiwa ni machafuko, kuzuia kutapika kwa kutumia nusu saa kabla ya kusafiri na boti. Chai ya tangawizi pia husaidia kupunguza uchovu mwilini, lakini pia hukukinga na maradhi, mfano kansa ya kizazi. Husaidia kutokuganda kwa damu mwilini. Wataalamu wamegundua kuwa tangawizi ni dawa tosha ya presha kuliko kitunguu swaumu. Kwa watu wenye kusumbuliwa na mafua, wanaweza kutumia chai ya tangawizi mara kwa mara, maana ni salama zaidi na huponyesha kwa haraka. Hizi ndizo kazi za tangawizi kama tiba ya afya yako. Tangawizi ina umuhimu mkubwa sana katika afya ya binadamu. Sana sana, tangawizi hutumika kama kiungo katika mapishi. Manufaa yake kiafya ni kama ifuatavyo. Tunaanzia kwenye tumbo. Tangawizi inatumika kutuliza maumivu ya tumbo yanayotokana na matatizo ya usagaji wa chakula, kuharisha, kuvimbiwa na kadhalika. Inapotumiwa katika chakula, tangawizi husaidia kuongeza hamu ya kula. Utafiti unaonyesha kuwa tangawizi ni tiba kwa matatizo ya kichefuchefu na kutapika. Matatizo ya moyo. Tangawizi huimarisha moyo wa binadamu na kumwepusha na maradhi ya moyo. Hii ni kwa kuwa inapunguza kiwango cha mafuta mwilini, na tangawizi pia husaidia katika nguvu za kiume. Imeelezwa kuwa kwa kunywa chai ya tangawizi itakusaidia kusukuma damu kwenye mishipa tofauti na pia ile ya via vya uzazi. Lakini pia tangawizi husaidia matatizo ya kupumua, huondoa homa ya mafua. Tangawizi hutumika kutibu pumu na pia kufungua mfumo wa upumuaji, hasa inapotumika pamoja na asali. Na hiyo ndiyo dondoo yetu ya leo. Bila shaka kuanzia leo utakuwa mtumiaji mzuri wa tangawizi au chai ya tangawizi.